Wewe ni mmojawapo kati ya watu wale ambao wanakuwa wakianzisha mahusiano wanakuta mahusiano yao yameweza kuvunjika, lakini unashindwa kuelewa ni kwa nini mahusiano yako yameweza kuvunjika na ni kitu gani kilichoweza kupelekea mahusiano yako yakavunjika. Umekuwa ukijaribu kudadisi na kufikiria, lakini bado hujaweza kugundua wala kubaini kabisa chanzo cha wewe mahusiano yako kuvunjika ni nini. Na umekuwa ukitengeneza mahusiano yanaanza vizuri, yanakuwa na nguvu, lakini unajikuta tu mahusiano yako yamekwisha kuvunjika na hauelewi ni nini kinaweza kusababisha mahusiano yako yakaweza kuvunjika. Inawezekana ni mahusiano kati ya mtu na mpenzi wake, au kati ya mzazi na watoto wake, au kati ya bosi na wafanyikazi wake, lakini umeshindwa kuelewa ni kitu gani kinachosababisha mahusiano yako yanavunjika, mahusiano yako yanashindwa kudumu. Kikubwa kabisa, ungana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokuambia kwamba kitu gani kinaweza kusababisha mahusiano yako kuweza kuvunjika. Sasa hapa nitakupatia sababu tatu ambazo zinaweza kukufanya mahusiano yako yakavunjika. Lakini kama utaweza kuzingatia, basi maana yake kwamba mahusiano yako hayawezi kuvunjika na yatadumu. Lakini kingine, lazima uweze kuepukana na vitu ambavyo vinaendana na sababu hizo, ili kusudi tu mahusiano yako yaweze kuimarika, yasiweze kuvunjika kabisa. Jambo la kwanza ni mazungumzo. Watu wengi wanapokuwa wakifanya mazungumzo, mara nyingi hujisahau na kujikuta wengi, baadhi yao kuwasema wale ambao wako nao katika mahusiano vibaya, wakielewa kwamba ndipo wanapotengeneza mahusiano yao kuweza kukaa vizuri au mahusiano yao kuweza kudumu. Kumbe badala yake ndipo wanapoweza kuharibu kabisa mahusiano yao na kuweza kuharibika. Mfano mzuri unaweza kuangalia watu ambao unakuta wanamteta mtu wakiamini kwamba hawezi kupata taarifa zile. Lakini kumbuka kwamba maneno huenda na hurudi. Kwa hiyo yataenda, itazunguka, itakuwa ni kimya kimya. Baada ya hapo mtu yule atapata zile taarifa. Atakapopata zile taarifa, mtu yule hawezi kujisikia amani ndani ya moyo wake. Kwa hiyo taarifa zile zitakuwa tayari zimekwisha kuvuja na zimekwisha kumfikia. Hebu fikiria kwa upande wa pili. Kwa hiyo ili usiweze kuvunja mahusiano, mahusiano yako yaweze kuimarika siku hata baada ya siku, lazima uwe makini na mazungumzo unayoweza kuzungumza. Jambo lingine ni kujiangalia mwenyewe. Kuna baadhi ya watu hupenda kujiangalia wao na kuwasahau watu ambao wako nao katika mahusiano. Kikitokea hiki anahitaji ni yeye tu au yeye tu. Itokea hiki anahitaji ni yeye tu au yeye tu. Hata watu wengine ambao yuko nao kwenye mahusiano anawasahau kabisa na kuona kwamba yeye ndiye mtu aliye bora zaidi kuliko wale watu wengine ambao wako kwenye mahusiano naye. Inawezekana ikawa ni mahusiano ya mtu na mpenzi wake au mtu na rafiki yake, lakini katika kufanya maamuzi inapokuwa inatokea anahitaji afanye peke yake. Sasa hiyo inakuwa inaleta shida na kufanya kwamba mahusiano yale yaweze kulegalega, na hatimaye kama mahusiano yale yataanza kulegalega, itafikia hatua mahusiano yale yanaweza kuvunjika kabisa. Kwa hiyo ili mahusiano hayo yasiweze kuvunjika, lazima unapohitaji kufanya maamuzi, kama mko kwenye mahusiano labda jambo linahusu ni watu watano, lazima muweze kukaa watu wote watano na kuliwekea maamuzi. Kitendo cha kuweka peke yako maamuzi maana kwamba ni ubinafsi, unajitenga na wale wengine. Kama ni wewe na mpenzi wako, maana kwamba unajitenga naye. Kama ni wewe na familia yako, maana kwamba unajitenga nayo. Kama ni wewe na watu wengine ambao uko nao marafiki, maana kwamba umejitenga nao. Sasa unaamua kufanya wewe maamuzi. Ipo siku watu wale pia watakutenga hata wewe, na watakapokutenga maana kwamba mahusiano yale yatavunjika, na yatakapovunjika yale mahusiano hauwezi kubaini kwamba ni kipi chanzo kilichoweza kufanya mahusiano hayo yakaweza kuvunjika. Ili mahusiano yako yaweze kudumu, lazima wale watu ambao uko nao karibu, kama ni kikundi au ni timu. Kumbuka kwamba timu haiwezi kuwa ya mtu mmoja. Timu huanzia watu wengi, yani watu wawili na kuendelea. Inawezekana ni timu ya watu wawili, watu watatu, 5, 10 na kadhalika. Lazima muweze kukaa meza moja na kuzungumza na kuweka mwafaka.
Baada ya kuweka mwafaka ndipo mnapoamua kuweka maamuzi, yaani wazo linakuwa ni moja. Namba tatu ni mazungumzo. Mazungumzo pia yanaweza kufanya mahusiano yako kuweza kuvunjika ama mahusiano yako kuweza kuharibika. Watu wengi huweza kujisahau na wanapokuwa wako na kundi au rafiki yake au mpenzi wake au ndugu na jamaa, badala ya kuzungumzia kitu ambacho kinaitakiwa wakiweke kwa pamoja, anasahau na kuanza kujizungumzia yeye mwenyewe. Yaani katika mazungumzo hajawahi kumsifia hata huyo rafiki yake aliye naye. Kama ni mpenzi hajawahi kumsifia hata mpenzi wake. Mara nyingi amekuwa akijisifia yeye mwenyewe, amekuwa akijizungumzia yeye mwenyewe na yule kumwacha. Sasa inapotokea hali ya namna hiyo, basi huyo rafiki yako au mpenzi wako huchukulia kwamba mimi sina thamani yoyote, kwa sababu anaangalia toka amekuwa katika mahusiano hajawahi kuzungumziwa kwa kitu kizuri. Siku zote yeye ni mtu wa kulaumiwa, hajawahi kusifiwa kwa chochote. Kila kinachofanyika yeye ni mtu wa kuweza kutupiwa lawama tu na kupuuziwa tu, ila kinachobaki ni yeye kuweza kujizungumzia vizuri tu. Kila kitu anajizungumzia yeye vizuri na kuacha wale wengine anawazungumzia vibaya. Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu inaweza ikakufanya kuvunja mahusiano yako na ukabaki unajiuliza ni kwa nini kila unapotengeneza mahusiano na mtu yoyote mahusiano yako yanaweza kuvunjika. Kila unapojaribu kutengeneza mahusiano na mtu mahusiano yako yanaweza kuharibika. Unahitaji kuweka kitu chako kukaa sawa, lakini inashindikana. Inashindikana kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo umeshindwa kuyazingatia. Ili mahusiano yako yaweze kudumu na yasiweze kuharibika au kuvunjika, lazima uweze kuzingatia hayo mambo matatu, lakini pia yakiwemo yanayoweza kufanana na hayo. Hayo matatu niliyokupa mimi, nimekupa kukuonesha ni kitu gani ambacho hautakiwi kukifanya unapokuwa umetengeneza mahusiano kati yako na mpenzi wako, kati yako na rafiki yako, kati yako na jamaa zako, kati yako na wafanyakazi wako. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira mazuri, uwe na mahusiano mazuri ili kusudi mahusiano yako yaweze kudumu, yasiweze kuvunjika. Unajua, kwenye hali ya kawaida mahusiano yanapokuwa ni mabaya, kama ni kazini, basi kazi itaenda vibaya. Mahusiano yakiwa ni mabaya, kama ni kati ya mtu na mpenzi wake, yaani wapenzi wawili, basi mapenzi yale yatakuwa ni shubiri, hayatakuwa mazuri, yatakuwa ni ugomvi na kelele zisizokuwa na mwisho kila mara. Aisee, nikusihi kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe, kisha unaruhusu alama kengele ili kila tutakapokuwa taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Jina langu ni Nicasius Mwanga.
Kwa wajasiriamali wote wale ambao wanahitaji mafanikio na wanaohitaji kumiliki viwanda, kwa sasa jipatie kitabu cha Ujasiriamali na Mafanikio. Kitabu hiki kina masomo zaidi ya 14 na namna mbalimbali juu ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Jipatie kitabu hiki sasa. Masomo yaliyomo mojawapo ni utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo sabuni za miche, sabuni za vipande pamoja na chaki na masomo mengine mbalimbali. Wasiliana nasi kwa WhatsApp namba ili uweze kujipatia kitabu hiki ambayo ni 0768852151. Wasiliana nasi sasa.